Yeah, hello guys, hello mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa Daizo Jasper. Tumekutana na hii hapa ni siku nyingine kabisa. Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu anapotujalia uzima kila kunapokucha. Jambo la kumshukuru. Katika siku ya leo bana, nimekuletea mix hii hapa. Imekuwa changamoto sana ya watu wengi kuiweka mix ya nyimbo hii kukaa sawa, zile nyimbo za asili. Sana sana zinatupa changamoto sana wengi. Nimekuletea baadhi ya matatizo tu ya fix katika kumix hizi hapa nyimbo za Kisukuma, za asili ya Kisukuma. Changamoto nyingi zinakuja pale mwimbaji anapokuwa hakai kwenye key, yani hata kama ukimwekea autotune inakuwa shida tu. Nimejaribu kujitahidi hapa tu solve, tu fix matatizo hayo japo kidogo, afu baadaye tuone. Bila kupoteza muda, tuende tukasikilize zikiwa hazina mix na tukuje tusikilize ambapo zitakuwa na mix zitakuwaje. Twende.
Jasper on the mix. Mayo no baba mokweli ng'wayombaga byaji bane kekoyela degeleka nakusimulie ngikulu wane iyo nakibona. Tusichaguane makabila unene nale Nsukuma mfuma Mwanza. Tusichaguane makabila
Okay, twende tukiona zikiwa na mix zinasikika vipi.
Jasper on the mix. Mayo no baba mokweli ng'wayombaga byaji bane kekoyela degeleka nakusimulie ngikulu wane iyo nakibona. Tusichaguane makabila unene nale Nsukuma mfuma Mwanza. Tusichaguane makabila unene nale Ng'haya mfuma Bukoba. Tusichaguane makabila unene nale Ng'ha mfuma Kigoma. Tusichaguane makabila unene nale Sukuma mfuma Matobola. Lelo nakuwile mwana chale kuyela heya kuona.
Okay, nadhani kabisa wanaoshughulika na hizi hapa nyimbo washanipata vizuri, washanipata kwa uzuri wa kupendeza. Sasa tusipoteze muda. Hapa mimi nitakuonyesha baadhi ya plug ambazo nimezitumia na jinsi nilivyoziseti, lakini pia kuna jambo mwishoni nitakwambia nitakupa jambo la msingi sana ambalo litakutoa kiwango hiki hapa kukupeleka kiwango kingine kikubwa. Yeah. Katika kufix matatizo ya waimbaji hawa inakuwa changamoto sana. Kuna baadhi ya kitu nataka nikuambie hapa. Nita mute beat yetu tubaki na vocal tu.
Tusichaguane makabila unene nale Nsukuma
Hizi hapa nyimbo bana waga hazihitaji kwanza plug nyingi. Hapa nimeweka autotune na hawa waga wanapenda sana kuwekewa autotune nyingi. Kwa hiyo kama hivyo nimeweka hiyo. Hicho ni kipimo ambacho nimekitumia kwenye autotune. Ya, tukija kwenye group letu hapa nitakuonyesha baadhi ya plug ambazo nimezitumia. Lakini pia hapa kwenye hii hapa solo
mfuma Mwanza. Tusichaguane makabila unene nale
kuna baadhi ya sehemu mwimbaji alikuwa hakai kwenye key, lakini nilijaribu kufix matatizo hayo, kitu kikakaa sawa.
Lelo nakuwile mwana chale kuyela heya kuona.
Ya, kitu kama hicho hapo. Nimejitahidi kufix matatizo hayo ya kumweka kwenye autotune. Baada ya kufix matatizo hayo nikaja huku nikaanza kuweka plug zangu. Usije ukajiuliza kwa nini sikuonyesha jinsi ya kufix. Kuna kipindi hapo kinafuata. Nita upload tena baada ya hiki hapa, kitakachofuatia Ndio nitakuonyesha mwanzo mwisho jinsi nilivyopita katika kumtengeneza, kumweka kwenye autotune, kufanya pitch correction. Lakini leo nitakuonyesha plug ambazo zinatumika pia, na kukusihi sana usije kuwa unatumia plug nyingi sana, zitakufanya umie kichwa, ukose mwelekeo na unapoelekea, ukikosa kitu ambacho unakitafuta. Kuna baadhi ya plug chache tu zinafanya kazi kubwa katika kumix au kuandaa project yako ya hawa waimbaji. Cha kwanza ningependa nizime plug zangu hizi hapa, nitazima na huku, then tubaki tu na compressor hii hapa.
Tusichaguane makabila unene nale Nsukuma
Compressor ukiiseti vizuri waga inaifanya vocal inakuwa smooth. Kitu cha kwanza ni hicho. Nikimute compressor yangu ikisikika vocal bila compressor itasikika hivi.
fuma Mwanza. Tusichaguane makabila unene nale Ng'haya fuma Bukoba.
Lakini nitakapowasha compressor yangu,
Tusichaguane makabila unene nale Ng'a fuma
compressor ukiiseti vizuri inakupa sauti kubwa alafu sauti iliyotulia, unaona. Ni compressor moja tu hapa imetumika, lakini unaona kiwango kikubwa imecompress kiwango kikubwa bila kuharibu uhai wa sauti, unaona.
Kigoma. Tusichaguane makabila unene
Unaona sauti inakuwa sauti ambayo imetulia kabisa, lakini inakuwa sauti ya juu. Kingine, wakati wa kurekodi vocal yako kwenye mic, inatakiwa uwe unashusha kabisa gain ya mic, au kama unatumia sound card basi punguza sana. Wakati unapunguza, kuna eneo hili hapa mimi nilimpunguzia, nilitoa kama dB 10, dB 8.77, unaona. Hakikisha unampunguzia hapa mwimbaji wakati anaimba, huo unaona kabisa kwamba yani unapata tu hali ya ubuluu kama unavyoona hapo mimi. Hata kama akiongea kwa sauti kubwa kiasi gani, lakini isije ikafika huku kwenye unjano huu hapa, unaona, kwa mfano huku. Kwa hiyo mwimbaji akiwa anaimba vocal ina peak huku, ujue kabisa vocal hapo inaharibika. Hata wakati wa kuja kuweka compressor huwezi ukapata kitu kizuri, huwezi kupata smooth, huwezi kupata vocal line, huwezi kupata vocal iliyotulia. Unaona? Jitahidi kumwekea, unaweza kutoa tu, unaweza kutoa 8 tu au 9 au tutoe 8, unaweza kutoa kiwango cha 8 ya sorry, unaweza kutoa kiwango, unaweza kuweka kiwango cha 8, unaweza kuweka kiwango, subiri tu, unaweza kuweka kiwango cha 8.77. Hey, ikashuka namna hii hapo, unaona
nale
hapa utapata sauti nzuri. Hasa inategemeana kulingana na mwimbaji wako anaimba sauti kubwa kiasi gani. Kwa kama anaimba sauti kubwa sana unaweza ukashusha namna hii hapa. Lakini kama mwimbaji hana sauti, ana sauti ya wastani tu, basi usije ukaiweka hapa, unaweza kuishusha tu namna hii hapa. Yeah, kulingana na mwimbaji jinsi alivyo na sauti. Lakini kama ana sauti kubwa, basi hakikisha kuna uwezekano wa kushusha paka hapa upo, kulingana na sauti ya mwimbaji sasa. Lakini kiwango cha wastani ni kutoa 8.77. Ya, ikikaa pale itakuwa fresh, utapata sauti ambayo ina uhai sana. Okay, ukifanya hivyo basi compressor yako itakuja ifanye kitu kikubwa sana. Ona hapo.
Sukuma fuma Matobola.
Kitu kingine, tumia EQ. EQ hii hapa. Kwenye EQ hapo unaona jinsi nilivyo EQ hapo. Nikizima EQ yangu itakuwa hivi.
Tusichaguane makabila unene nale Nsukuma mfuma Mwanza.
Nitakapoenda kuwasha,
Tusichaguane makabila
nataka nikupe sifa kama 3 au 4 za hii nani equalize, nani EQ Studio ambayo inapatikana kwenye Cubase. Hii hapa ina zile nani, ina EQ, ina gain, ina frequency. Unaona? Ina gain, ina frequency, ina EQ factor. Kitu kama hicho. Kwa hiyo hii hapa ndani yake kuna de-esser. Ile de-esser inakusaidia kutoa zile s, s, s. Unaona? Alafu baadaye kuna EQ ile inakusaidia kutoa zile p, p, zile, unaona, na miungurumo kwa chini. Pia inakusaidia kuifanya vocal yako itulie sana. Kuna afu pia ina compressor, unaona. Kwa hiyo sikiliza ikiwa haina hii hapa EQ.
Itasikika hivi.
Kabila unene naleng'aya fuma mabukoba tusichaguane
Utakuwa unasikia kama vile ile biti aliyokuwa anaimba inasikika kwa mbali, unaona. Alafu kama vile kuna background ya sauti inasikika sikika huko. Naona, lakini nitakapokuja kuiwasha hutosikia vitu hivyo. Kwa ngoja tuisikilize ikiwa na hivyo vitu.
makabila unene nalenga fuma Kigoma tusichaguane makabila unene nalesukuma
Naona, maana unasikia mic sijui amegusa nini, yani vitu vinakuwa vingi sana. Lakini tukapoenda kuiwasha hii hapa, unasikia tunapata vocal tu laini ambayo imetulia, hakuna noise wala uchafu wala nini, unaona. Ndio maana nikwambieje, jitahidi kutumia plug chache tu ambazo ni za muhimu tu. Tumia plug ambazo zimewekewa mambo makubwa. Kwa sababu hapa kwa mfano kwenye hii hapa EQ, Studio EQ hii hapa haina haja ya kuweka de-esser. De-esser unaweza kuweka kwa kupunguza basi tu ya vitu, lakini yenyewe inatosha kufanya hivyo vitu, unaona. Hapa kuna frequency unaweza kuweka sawa mambo, unaona. Kwa hiyo inakuwa hakuna kuweka denoise. Hiyo denoise, denoise ya ile denoise nadhani kabisa mnaielewa. Hii hapa naomba kuigusia tu, ngoja nigusie. Kuna denoise, kuna denoise nyingine inapatikana hapa. Kuna ile ya kwenye Cubase denoise. Yeah, sorry. Yeah, hapa kuna denoise hii hapa. Yeah, hii hapa ni denoise ya kwenye Cubase. Pia hapa kuna denoise, kuna aina nyingi za denoise kwenye nani, kwenye wave bundle. Kwa mfano kuna denoise tena hizi hapa. Unaona, hizi hapa ni denoise ambazo mimi nazielezea hizi. Tukiachia na hiyo tena kuna denoise nyingine hii hapa, nadhani wengi wanaijua hizi hapa, unaona. Kwenye hii hapa Studio EQ hizi, na hii hapa denoise ipo. Unaona? Kwa hiyo inakuwa complete na hivi hapa vitu, unaona? Ina hii alafu pia ina EQ, unaona? Kwa hiyo ndio maana nakwambieje, tumia plug ambazo zinafanya kazi nyingi, yani zina fix matatizo mengi, unaona? Kwa hiyo ukijikona utumia plug ambazo zina fix matatizo mengi zitakusaidia sana. Zipo nyingi tu hata kwenye Wave Bundle zipo, lakini mimi napenda sana kutumia hizi hapa kwa sababu zenyewe kila mtu anazo. Kila mtu anayetumia Cubase 10, 11, 12 utaikuta hii hapa ipo. Tukisikiza vocal yetu ikiwa basi na hiyo EQ Studio.
fuma matobola tusichaguane makabila unene nalensukuma
Baada ya pale sasa tutakuja tuchukue hii hapa. Hii hapa ni sawa na stereo imager tu. Hapa imeandikwa stereo N, sijui N kanini huko huko mtajua. Hapa nao inakusaidia kuchanua vocal yako ichukue nafasi kubwa vocal. Isikae main tu, isikae main tu. Ina maana hata kama ipo main basi inakuwa inachukua hata ka nafasi yani inajitawala. Kwa mfano
mfuma Mwanza tusichaguane makabila unene naleng'aya fuma
unakuta kwamba vocal inachukua nafasi kubwa kusikika, kuchukua nafasi kubwa inaifanya vocal ijae hata kwenye beat, ije mbele ya mix safi, unaona. Nikaja kuweka de-esser kwa ajili ya kuisaidia hii hapa nani Studio EQ, kwa sababu ni kwa nini nasema na nimeweka tena hii hapa de-esser kwa ajili ya kwa sababu chumba ninachorekodia mimi sipo kwenye vocal room, zile vocal room ambazo watu wamewekea paka magodoro nini. Mimi nina studio home tu, sijatengeneza kivile. Kwa hiyo ndio maana najitahidi sana kuweka kazi sawa, lakini kama wewe una vocal room basi haina haja ya kuiweka hii hapa, unaweza ukaicancel tu, yani maisha yakasonga.
Bukoba tusichaguane
Baada ya pale sasa kuna hii hapa. Kwanza hii hapa inapatikana hapa, ngoja ni sorry, hapa Ngoja, kuna mdau hapa kalalamika kwamba sijui plugins zinapatikana wapi, mimi nazionaga tu na vibando, lakini hii hapa compressor inapatikana hapa kwenye Dynamics, hii hapa compressor unaipata, lakini hapa Studio EQ inapatikana, utakuja hapa kwenye EQ, utakuja hapa kama una wave bando, lakini kama una wave bando utakuja tu hapo kwenye EQ utaiona kabisa ipo peupe. Ehe, hii hapa stereo image mimi naitaga tu kwa sababu inafanana na zile kwenye vibando, utaipata maeneo haya hapa kwenye spot. Hii hapa DS nayo inapatikana kwenye, kama utapenda kuitumia, japokuwa kuna DS nyingi sana. Hii hapa inapatikana hapo. Lakini pia hii hapa stereo delay inapatikana hapa, ni ya kwenye Cubase. Ya kwenye Cubase hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Tukija tuizungumzie hii hapa nao kwa fupi, ni kuonyeshe faida za hii. Hapa kuna kwanza hii hapa ina yani yenyewe inaweza kusema ina ngoja nikuonyeshe vitu ambavyo vimo humu. Yani yenyewe kwanza ina light, ina left na right. Huku utakapo set huku tofauti na huku, basi utapata matokeo kama jinsi ulivyo set. Ukiseti tofauti huku tofauti na speaker zitalia hivyo. Hizi monitor speaker au headphone zako utakuwa unasikia upande huu kuna sound nyingine tu na upande huu kuna sound nyingine, na maana hazipatani. Labda kama umependa ufanye tu hivyo fresh kwa faida yako, lakini kama unataka kutengeneza main vocal lazima useti huku vile vile na huku vile vile. Unaona kama unavyoona kuna 7 kwenye mix na hapa kuna 7, lakini kwenye panning hapa kuna 0, lakini kwenye pan hii hapa kuna 100. Kwa sababu gani? Hii 100 inapiga upande mmoja, lakini hii hapa 0 inapiga upande huu, unaona? Kitu kama hicho. Lakini hapa unaona kwenye low, kwenye high, kwenye feedback hapa, kwenye delay, hata hapa kwenye delay utaona vitu kama hivi hapo. Twende tukaione.
Makabila unene na lenga fumama Kigoma.
Hapo pia ina delay, pia ina reverb. Unaona? Nikija hapo upande huu hapo nimemaliza. Tutakuja upande huu kwa effects. Waweza kuona kwa nini nimetumia effects nyingi. Kuna hapa nimetengeneza reverb. Hapa reverb ukitaka kujua basi kuna kipindi ambacho nimeelezea kila plug. Hapa nikija hapa kuna wanaisha W kitu kama hicho hapo, au double sio kali. Unaona? Nimeweka hiyo kuifanya vocal wangu yani iwe na zingine ziwe zinapiga left and right kwa mbali kuweka ladha. Nikaja nikaweka pitch. Nikaja kuweka pitch ko sijui nini hii pitch prof, pitch prof hii hapa kwa ajili ya kuipa ladha vocal yangu kwa mbali sana. Twende ukaione hiyo ladha ambayo naizungumzia. Nitajaribu ngoja namba 3 hapo, ngoja ni send huku, niiwashe huku.
Tusichakuane makabila unene na lesukuma fuma matobola. Tusichakuane
Naiona
makabila unene na lensukuma fuma mwanza. Tusichakuane makabila unene na lengaya fuma mabukoba. Tusichakuane
ya kuna baadhi ya watu wanapenda sana hiyo tuwajazie, lakini ukijaza sana inakuwa too much. Sionagi ladha hii ukijaza sana. Waga tunaweka kiasi tu ili vocal tu kuifanya ipate flavor fulani hivi. Sasa utakapoijaza basi sauti ya mwimbaji halisi itakuwa haisikiki vile.
makabila unene na
Tunaweka kidogo tu, afu tunawasha reverb yetu hapa.
lenga fuma Kigoma. Tusichakuane makabila unene na lesukuma fuma matobola. Tusichakuane makabila unene na lensukuma fuma mwanza. Tusichakuane makabila unene na lengaya fuma mabukoba. Tusichakuane makabila unene na lenga fuma Elona kuwile mwana chale kuyela eya kuona Lelo nakuwile mwana chale kuyela eya kuona nale nayela mwana mwakendo lelo namuwele nale nayela
Okay, hatujafanya mastering, hatujapiga mastering. Ya, unavyosikia hivyo haina mastering. Lakini hapa kazi nishamaliza, nishakabidhi mwenye nayo. Labda kingine cha kuongezea tu upande wa mastering, ukitaka kupiga mastering nzuri hakikisha unapunguza, unatoa kiwango cha 9 ili vocal nyimbo inatulia.
mwana mwakendo lelo namuwele nakasanga kakima kamo
Naona isije kapiki huko, nishaongea sana.
dada
Alafu sio mimi tu, wengi sana washaongea wanaofundisha. Unaona?
ye
Ikiwa inapiki pa kwenye unjano huku huwezi kupiga mastering ikakaa sawa. Hakikisha unatoa na kiwango cha 9. Unaona? Sio kiwango cha 9 kulingana na jinsi project yako ilivyo.
kigashaga
Hakikisha huwa hapa mzani au piki, yani ngoja tena tupunguze kidogo kwa sababu au ngoja.
tusichakuane
Ehe.
makabila unene nale nsukuma mfuma mwanza
Hapa biti tunaweza kuipunguza kidogo kwa sababu inaleta distortion hivi vocal.
tusichakuane makabila lengaya
Na hii vocal yetu tutaipunguza, tunaweza tukatoa kiwango cha 3.
fuma mabukoba tusichakuane
Alafu hii hapa beat yangu na yenyewe naweza kwenye beat naweza nikatoa kiwango cha 6.
makabila unene nalenga fuma makigoma tusichakuane makabila unene nale sukuma fuma matobola lelo nakuwile mwana chale kuyela eya kuona lelo nakuwile mwana chale kuyela eya kuona nale naye mwana mwakendo lelo namuwele nale nayela mwana mwakendo lelo namuwele nakasanga kakima kamo dadaye kigashaga isumsichakuane makabila unene nale nsukuma fuma mwanza tusichakuane makabila unene nale ngaya fuma mabukoba
Ngoja nitoe kiwango cha okay.
tusichakuane makabila unene nalenga fuma makigoma tusichakuane makabila unene nale sukuma fuma matobola lelo nakuwile mwana chale kuyela eya kuona lelo nakuwile mwana chale kuyela eya kuona nale nayela mwana mwakendo lelo namuwele nale nayela mwana mwakendo
Okay. Twende tukapiga master, ni kitu cha nyongeza. Nakupa master ni moja tu hapa. Amtumia hii hapa tu.
lelo namuwele nakasanga kakima kamo dadaye
Hapa ni kuiweka tu, inapatikana hapa. Maselati hapa. Unaona ikiwa hivi,
kigashaga isumsichakuane
piga tu kwenye master hapo ushamaliza.
makabila unene nale nsukuma
Unaweza kuweka hii hapa.
fuma mwanza tusichakuane
Tukaweka na limiter, maximizer.
makabila bila unene nale
Twende tukaone miti yetu kama mziki unapiki kwenye 0.
ngaya fuma mabukoba tusichakuane makabila unene nale
Okay. Mpaka pale sina la ziada ndugu yangu, naomba tukutane kipindi kingine. Basi kama unataka kufuatia jinsi ya kufanya pitch correction, jinsi nilivyo set plug hizi hapa zote, basi fuatilia kipindi ambacho kinakuja huko, ambacho kinakuja tena huko.
Kulwane.